Angalia kanisa hili liwe na mfumo mmoja. Sasa hivi hakuna kanisa halina mfumo mmoja, kila mmoja anaendesha anavyojua yeye. Ndilo tatizo ambalo tumelikuta. Sasa nataka ili tuliondoe, tuendeshe kwa mfumo huu. Mtu mwingine anasema kule Isanga kuna watu wengi, sisi tu watu wachache. Wachache hao wafanye kulingana na uchache wao walipofikia. Kama wako 10, watoe wote 10. Michango tu ya panga kama ni 10,000 10,000, watoe wote shilingi 10,000 10,000. Sasa nataka kule ni wengi ninyi. Wakianza kutumia Wakristo kweli kule ni wengi. Baadaye 10,000 10,000 wale wanaweza kutoa shilingi moja moja. Ninyi huku mkatoa 10,000 10,000 kulingana na mchango mliopangia. Kwa hiyo ninachowataka ni kwamba hebu tuwe waaminifu. Habari za sadaka, tuwe waaminifu, tutoe taarifa ya sadaka, tufanye sadaka ifanye kazi kama tulivyoelekeza. Muwe mmefikisha, hamujafikisha, shilingi 10,000 kila mwisho wa mwezi lazima mpe mtumishi wenu, lazima. Sio ombi, sio hiari, ni lazima. Kanisa limesema, si ndio? Apate hata moja au chakula. Lakini pia kila katikati ya mwezi wekeni sahani hapa, licha sadaka hii, wekeni sahani hapa, fanya mchango. Hiyo ni kwa ajili ya mtumishi. Mkipata ni 100,000, mkipata 200,000, mpeni zote. Lezakula muno patu sasa madirisha tupa ulili kupa ulili kwa wengine. Mpeni ili atumike na moyo wote, asiwe na haya tunayoyasema. Mpeni aridhike na yeye, afurahie. Huwezi kufanya kazi huna furaha ndani yako, na unaofanya kazi nao hawako pamoja na wewe, huwezi kufanya kwa amani. Wandu wao omba kuomba, lakini kama kweli ni mtumishi wenu wa kiroho, kule kuna mradi kule ambao umeweka ambao anaipenda mtoto askofu. Mradi wa kanisa ni waumini wenyewe. Mnapokuwa na shida, asikofu kule msaada, mnaomba msaada, umeleta nini kule? Anafanya ya kwake, ni kiongozi huku nasema ndio bila kuwili, yaani ana huku na huku, lakini kiongozi. Simama kwa Yesu mwenyewe. Mpo viongozi, kipindi hiki tulichonacho ni cha kampeni za uchaguzi, si ndio? Ninyi wenyewe viongozi mnaotetea amani, mnaotaka amani iendelee kuwepo, mmegeuka, mmevaa leo uniform ya uongozi wa Mungu, mkitoka mtavaa CCM, mtavaa Chadema, mtavaa ACT Wazalendo, mtavaa Wakafu, alafu huko mtaka kufika mtakumbana na watu wa vyama hivi vyote. Kama wewe ni CCM utakutana na ACT Wazalendo au na Wachadema, mtaanza kuburuzana watu huko huko, na wewe ni kiongozi. Unaona, huoni wewe? Acha hubiri amani, na wewe uwe kielelezo cha amani. Wacha wengine wale wagombane, pamoja na kuwa na chama chako, pamoja na kuwa na unayemtaka, nyamaza kimya, omba amani iwepo. Amen. Waambie watu wachague mtu aliye sahihi, lakini siwaambie chagueni fulani. Waambie wachague mtu aliye sahihi kulingana na sera zake, pengine kama alikuwepo kulingana na utendaji wake wa kazi. Tunachohitaji ni amani. Mtabubulana huko, kuna watu wana akili sawa sawa huko. Ukivaa uniform zote mbili, na kwa Mungu na kwa Kaisari, acheni. Sisi tunaheshimiwa sana. Sasa unaona sangalala chama chako kipite, kipite kiende wapi? Tunataka mtu atakayesimama pale awe mwadilifu, anayelinda amani tulionayo. Amen. Sasa unasema chama kipite, pengine yule aliyesimikwa pale ni mtu wa vurugu, apite kwa kuwa wewe ni wa wako. Tunataka tutakayemchagua tutulie, tumchague mtu anayetaka amani idumishe. Huyo sahihi. Tena atakayetusaidia kwa maendeleo, lakini maendeleo hawezi kukuletea nyumbani mwako usipofanya kazi, hawezi. Anapigana hivyo ajishibishe yeye na familia yake. Fanya kazi. Rais tunampenda, anasema hapa kazi tu.
Kama unatamani vitu vingine, fanya kazi. Sasa wewe unatamani cheo, hufanyi kazi. Yaani cheo ndio kikubebe wewe ulage kwa mikono ya watu. Mbaya sana. Umaskini unakumaliza. Alafu wapo wanapita, nasikia wanapita na kugawa na gawa gawa tishuti na gawa gawa tishuti. Miaka ya nyuma alikuwa anagawa sana. Si mwaka huu kwa sababu serikali imedhibiti sana habari za rushwa. Lakini haiwezi kuishi, anajua inapita tu ndani ndani, na wewe mwenyewe utakula rushwa. Si una kitu. Anakupa shilingi 10,000, anasema hapa hapa uchaguzi na uchaguzi. Umenunuliwa bila kujitambua, umekula rushwa bila kujitambua, umepofuswa macho bila kujitambua. Unachofanya kwa Mungu anakuangalia. Kesho nasimama madhabahuni nasema, mla rushwa huyo. Kwa hiyo tuangalie tunayoyafanya wapendwa. Tuangalie sana. Habari za siasa, naomba watumishi wa Mungu tuachane nazo, sisi tuendelee kukaa madhabahuni kwa Bwana tukimwomba Mungu. Kweli siku ya kupiga kura, kaamue na wewe kura yako ni muhimu, kapige. Usiseme sio hapo nakataa. Nenda kachague. Siku ya kupiga kura, nenda kachague. Ipo wapo wa vyama vyote. Sasa ukiwa kwenye chama kimoja hufai kuwa kiongozi. Pamoja kwa uko kwenye chama kimoja, yani ninachotaka kusema ni kwamba kutetea, kusema hadharani, hufai kuwa kiongozi. Mimi mwenyewe ninacho chama, lakini siwezi kutetea wala kusema chama changu. Mimi nataka fulani, alafu naanza na kuhubiri, naenda na kuvaa na uniform ya kwao, na nyinyi mnasema hata askofu kumbe yuko chama fulani. Unaleta ugomvi kwa waumini unaowaongoza. Uniform ziache pembeni, hata kama amekupa ziache pembeni, mpe na mwingine anayefaa avaage.
Yesu wangu,
Kenda kupita siku yako au kupenda tunza. Itakapopita chama chako, kile ambacho umekichagua kitakapopita, vaa. Hapo sasa ukataza, si uko kwenye madaraka. Lakini sipendelei sana kuvaa. Na sikuhimizi kwenda kuvaa. Ninachoomba uniform mpe mwingine. Zaidi sana inapendeza mpe mwingine. Wewe usionekane, wewe endeleza tu amani katika nchi yako ya Tanzania. Jukumu lako, ombea amani, nenda kachague, tulia. Imekwisha. Uliyemchagua hajapita, omba Mungu uliyetupa sawa na stahili, tunaomba sasa adumisha amani. Huku unafanya kazi zako. Hapa kazi tu. Sababu nasema hapa ni kwa ajili ya kuja kulishwa, kulishi ngo. Jilishe mwenyewe. Fanya kazi mwenyewe. Jilinde mwenyewe. Na wenye chokochoko, wapo watu wenye chokochoko, maneno maneno vingi. Msafirie. Kama miongoni mwa wapo hivi. Msafirie. Nyamaza kimya. Mimi nawaambia hata wa vyama vyote, tukikutana nao, wewe mzee anasema wewe habari za uchaguzi huu, piga kampeni zako, eleza sera zako. Anakuja nimuombee, namwambia Mungu akutangulie katika kampeni zako, akuongoze, sema sera zako, fanya kampeni za amani, usiwatukane watu wengine, usiwadhalilishe watu wengine, usiwachambe watu wengine, wala serikali iliyoko madarakani usifanye neno lolote la kufuru, kwa sababu wako kwenye madaraka, wanatekelezwa sawa sawa na Warumi 13 wanavyosema. Akija yuko kwenye madaraka anasema usiwaonee watu kwa kuwa kwenye madaraka, kafanye kampeni zako na waombea. Ninachoomba ni amani. Naomba wizo wake Chadema walenga na kulenjela wewe. Wewe sema tekula kwa kulenjela ili sio wapo tuti. Naomba wewe sema kuiza kumulenjela. Ni wake Chadema. Sasa kulenjela nene feli kwa wewe. Usieleweke mahali ulipo. Wewe ni kiongozi, simama. Kura yako ndiyo ieleweke mahali ulipo. Kama mtumishi wa Mungu. Amen. Nimeeleza hayo, nimedatiza ili nisije nikifika pale nikasahau. Kwa maana nilikuwa na